Ashiran, itikadi ya 10, min aqaidi shi'ati albatila, miongoni mwa itikadi za mashia zilizokuwa batil, attaqiya. Kuna kitu kinaitwa attaqiya. Wa maana attaqiyati, na maana ya taqiya inda shi'ati, mbele ya mashia, kama yadhharu min riwayatihim, kama ilivyodhihiri katika riwaya zao. Alkadhbu almahdhu, ni uongo uliotakasika, uongo ule mweupe. Au nifaqu albayyin, au ni unafiki ulio wazi. Hiyo ndio inaitwa nini? Attaqiya. Waqad arrafa shaykhuhum almufidu, na ameitolea maelezo shekhe wao almufidu attaqiya, taqiya inda shia, mbele ya mashia, bi annaha, ya kwamba hiyo taqiya kitmanul haqi, ni kuificha haki, wa satrul i'tiqadi, na kustiri na kuficha itikadi, fihi, katika hiyo haki. Yani mshia anaweza akaja leo mathalan kwenye msikiti wetu huu, alafu tukamuuliza we ni Shia? Ndiyo. Nyinyi mnatukana maswahaba? Hata kuwapa, wallahi sisi hatuwatukani maswahaba, sisi Abubakari tunampenda. Akasema hivyo kabisa. Hiyo inaitwa nini? Kwa wao inaitwa taqiya, anaficha ile itikadi yake, sawa. Na ndio kuna shekhe mmoja alimuita Jalala, we Jalala njoo. Akamuuliza eti we Jalala, nyie mnatukana maswahaba? Jalala akashika maiki pale, sisi bwana hatuwatukani maswahaba. Jalala akasema pale mbele ya watu, anasema sisi bwana hatuwatukani maswahaba, sisi tunawapenda maswahaba wakina Ali, akataja maswahaba zake pale. Alafu yule shekhe naye akasema kweli, si mmeona? Kwa hiyo msilete matusi ya mashia wa huko mkawaletea mashia Tanzania. Mashia Tanzania hawatukani maswahaba. Lakini baadaye Jalala huyo huyo anajisahau akiwa private sasa, anajirekodi mwenyewe chumbani kwake, maana kuna mapazia, inaonekana mapazia, inaonekana anaongea chumbani, ni matusi anaongea. Kwa hiyo hiyo inaitwa taqiya katika miongoni mwa itikadi zao, kwamba ukiwa mbele za watu hivi ficha kile unachokiitikadi, usiseme. Kiulizwa nyie mashia mnasema kwamba Qur'ani na mapungufu, ni kweli? Akwambia hapana, sisi hatusemi hivyo. Mbona sisi tunasoma Qur'ani. Taqiya. Ukitaka ujue uhalisia kasome vitabu vyao. Jana tumeona matusi hapa nguoni ambao walikuwa wakitukana maswahaba, lakini bado Shia atakwambia kwamba sisi hatuwatukani maswahaba. Kwani nyie mashia vitabu vyenu mvipi? Ni hivi hivi ambavyo sisi tunawanukuu. Sisi tunasema kwamba Shia wamesema hivi kulingana na kitabu chao hiki, ndio vitabu vyao. Kwa hiyo wana kitu wanaita taqiya, wanaficha itikadi yao. Kwa hiyo shekhe wao huyu Al-Mufid anasema akielezea hiyo taqiya, anasema kitmanul haqi, ni kuificha haki, wa satrul i'tiqadi fihi, na kuficha itikadi katika hiyo haki, wa kitmanul mukhalifin, na kuficha almukhalifin, wale wenye kukhalifu unawaficha, wa tarku mudhaharatihim, na kuacha mudhaharatihim, kuandamana nao. Kuandamana manake kwenda sawa, eh? Sawa. Wa tarku mudhaharatihim, kwa sababu mudhahara pia inakuja kwa maana kusaidia, lakini hapa maana ya mudhaharatihim maana kuandamana nao. Wa tarku mudhaharatihim, na kuacha kuandamana nao, bima, kwa jambo ambalo yaqibu dhararan, mwisho wake ni madhara, linaleta madhara fi dini au ad-dunia, katika dini au katika dunia. Fattaqiyatu inda shia, taqiya mbele ya mashia, hiya tadhahuru, ni kudhihirisha, biaksi la aqiqa, kinyume cha uhakika. Wa hiya tubihu lishii, wa hiya, na hiyo taqiya, tubihu lishii, inahalalisha kwa mshia, khidaa ghairihi, kumhadaa mwingine.
Fayunkiru shi'i, anapinga mshia, dhahiran ma ya'taqiduhu batinan. Fayankiru shi'i, anapinga mshia, dhahiran, lile la dhahir, ma ya'taqiduhu, lile analoliitikadi, batinan, anapinga ile undani wake. Wayatadhaharu bi'tiqadi, na wanadhihirisha, wayatadhaharu, na wanadhihirisha, bi'tiqadi, kwa itikadi, ma, yale ambayo, yunkiruhu batinan, wanaipinga ndani. Anadhihirisha Shia itikadi ya kitu ambacho ndani kwake anakipinga. Falidhalika, kutokana na hilo, yunkiru shi'atu kathiran min mu'taqadatihim, yunkiru shi'atu, anapinga Shia, kathiran, kwingi, min mu'taqadatihim, katika itikadi zao, nyingi katika itikadi zao mashia wanazipinga. Amama ahli sunna, mbele ya watu wa sunna. Kalqauli bitahrifi alquran, kama vile kauli ya kupondoshwa kwa Quran, wasabbi as-sahabati, na kuwatukana masahaba, wa takfirihim, na kuwakufurisha, wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo, min mu'taqadatihim, katika itikadi zao. Sawa? Kwa hiyo mashia wakiwa mbele ahlu sunna wanapinga kwamba Qur'ani hii ipo sahihi, mbona sisi tunaisoma? Wakiambiwa nyinyi mnatukana maswahaba, anasema hapana. Nyinyi mnawalani maswahaba, anasema hapana, sisi hatuwalani. Wakiulizwa mnawakufurisha maswahaba, wanasema hapana bwana, sisi hatuwakufurishi maswahaba. Lakini yote hiyo wanafanya nini? Takia, wanaficha ile itikadi yao, wanadhihirisha kitu ambacho kiko tofauti na kile wanachokiitikadi katika nyoyo zao. Wattaqiyatu inda shia, na taqiya mbele ya mashia, ruknun, ni nguzo, min arkani dinihim, katika nguzo za dini yao, kasalati, kama vile swala, au adham, au ni zaidi. Sawa, au adham, au ni zaidi. Fa'jab lidinin, ni maajabu yaliyoje kwa dini, a'dhamu arkanihi alkadhib, nguzo yao kubwa ni uongo. Ni maajabu yaliyoje haya. Fa'jab lidinin, staajabu kwa dini, a'dhamu arkanihi alkadhib, nguzo yao kubwa ni uongo. Bila shaka hili ni la kustaajabu. Waqala Muhammad ibn Ali, na akasema Muhammad ibn Ali almulaqabu indahum bis-Saduqi, ambaye wamempa laqab wanamuita as-Saduq, anasema wa itiqaduna fi taqiyati, na itikadi yetu katika taqiya, annaha wajibatun, kwamba hiyo taqiya ni wajib. Man tarakaha, yoyote mwenye kuacha taqiya, kana bimanzilati man taraka as-sala, yupo katika manzila ya yule mwenye kuacha swala. Sawa. Wattaqiyatu wajibatun la yajuzu raf'uha, na taqiya ni wajib, haijuzu kuiondoa taqiya, ila an yakhruja alqaim, mpaka atakapotoka alqaim. Alqaim ni Almahdi, hii ni lakabu yake nyingine, wanamuita alqaim. Kwa hiyo waendelee kufanya taqiya mashia mpaka atakapokuja Almahdi, waendelee kuficha itikadi zao mpaka atakapokuja Almahdi. Faman tarakaha, na yoyote mwenye kuacha hiyo taqiya, kabla khurujihi, kabla ya kuja kwake Mahdi, faqad kharaja min dinillah, huyo ametoka katika dini ya Allah. Sawa. Wa min dini al-imamia, na huyo ametoka katika dini ya ushia. Wa khalafa Allah wa rasulahu wala aimma, na mtu huyo amemkhalifu Allah, mtume wake na maimamu. Maneno mazito kabisa haya. Al-Mufidi anasema kwamba yoyote mwenye kuacha kufanya takia huyo ametoka katika Uislamu. Kwa wao takia ni jambo la wajibu, wanayaficha yale wanayoyaitikadi. Na ndio maana watu wengine, watu ambao hawaelewi, unamkuta mtu anaingia katika labda misikiti ya Mashia anawasikiliza, afu anasema mbona hawana tatizo, Ile ni istidraji, wanakuvuta taratibu taratibu. Haiwezekani wewe ukaingia katika ushia wakaanza kusema Abubakari ni kafiri, Umar ni kafiri. Hawasemi hivyo, wataanza taratibu taratibu. Watakupa nyama leo, kesho mbuzi mzima, utapewa 20,000, gunia la mchele, taratibu taratibu. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, taratibu taratibu. Utaona kwani kuna dini kushinda hii? Kesho kidogo kidogo na kuingizia mtoto wako tutampeleka wapi? Iran akasome, unafurahi. Mwisho wa siku sasa anataharaj, anajivalishwa lile jikiremba jikubwa, kashausoma ushia, ameuelewa. Umempeleka kijana mdogo hajui, maskini, umemtoa katika fitra iliyokuwa salima, umempeleka katika ushia. Lakini pia katika maajabu bwana, kuna watu wengine mpaka leo mtu kakaa nyumbani kwake anasikiliza redio za kishia, inaitwaje ile redio? Maarifa. Watu wanatakiwa wazinduke, hii ni redio ya kishia. Usije ukasema habari zao ni nzuri, wanaongea si mambo mazuri yanayotokea katika jamii, ni kama nasikiliza tu taarifa habari. Hiyo taarifa habari wanaoyesema, kwanza ndani yake kuna upotovu. Wanaongea taarifa habari, lakini ikifika mambo ya Iran wanaitetea, wanawatetea wale mashia wenzao. Lakini sasa umeona walichofanya, wamekuvuta taratibu taratibu mpaka leo wewe huwezi kuweka redio nyingine isipokuwa redio ya Maarifa. Ndio hiyo sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Mmevutwa taratibu taratibu sasa mpaka redio za kishia hazikutoki kwenye akili yako. Mwingine akilala analala kwa redio Maarifa. Wanaongea ya kuongea, lakini baadaye wanaingiza itikadi zao, wanaingiza kule kuwatetea Irani na mashia wenzao. Mwisho wa siku sasa wewe unakuja ambiwa kwamba jamani, hili jambo silo, unaanza na wewe kuwatetea mashia, hawana neno, mbona wanaongea vizuri. Hiyo ni taqiya, wanaficha itikadi zao. Haya, watoto wetu jamani, wanaopenda katuni, sijui mnawekea katuni, chukueni tahadhari. Kuna TV inaitwa nini? IBN. Ndio hao hao mashia, ndio hao hao mashia. Kuna siku moja pia nilisoma kwamba kuna baadhi ya TV zinahamasisha vitendo vya kishoga na mambo ya liwati. Hivi TV hivi ambavyo watoto wanaekiwa sio vikatuni, wanaekiwa sio vitu gani, mule ndani mule kuna vitendo vinavyoashiria mambo ya kishoga na mambo ya ulawiti. Kwa hiyo tutue na tahadhari na chaneli kama hizo, lakini pia hii TV ya kishia tuwe nayo tahadhari jamani, tusije tukajalaumiana baadaye. Nyinyi mnachukulia mzaa mzaa, lakini jambo la hatari, mpaka siku yakikupata ndio utajua hatari wake. Kama tulivyosema kwamba Shia ukimpa nafasi hata katika uongozi hao, Shia hafai kuwekwa katika uongozi huu wa kawaida. Msimweke mshia, ni watu wa khiana, kama alivyofanya jamaa yao huko nyuma Ibnu al-Alqami. Mkimweka Shia ndio kiongozi wenu, siku yakija kuwakuta yatakayowakuta msije mkalaumu, kwa sababu ni watu wa khiana, na hawakuanza leo khiana yao, tangia zamani huko walianza kufanya khiana. Kwa hiyo hawa jamaa wanatakiwa watengwe, kama vile ambavyo Ahlus Sunnah wal Jamaa walivyokuwa wakiwatenga. Akwali kibao zipo za maimamu katika madhhab mbalimbali. Madhhabu hizi nne za Ahlus Sunnah wal Jamaa walikuwa wakiwapiga vita mashia. Lakini sisi leo muamala wetu na mashia ni kama ndugu zetu, wale sio ndugu zetu. Yanapokuja masala ya dini, wale sio ndugu zetu. Ibakie tu kwamba wanauza nondo, wanauza nini, mambo ya kidunia. Lakini anapokuja masala ya dini, tusiweke mafungamano na hawa watu. Hawa watu ni hatari. Na vile mnavyozidi kuwa nao karibu, wanawajengea misikiti, wanawapa unaona sasa yes, hakuna Uislamu kama huu. Mwisho wa siku mnakuja kujuta, familia zenu, watoto wenu, wake zenu, ndugu zenu wanaingia kwenye ushia. Wakiingia kwenye ushia huko kuna jambo la nini? La muta.
Bwana we, dada zetu watafanywa muta jamani, tutahadhari na hawa watu. Alafu wasivyokuwa na adabu, muta haiwezi ikafanyika kwa maimamu, yani wale watu wenyewe wale alubaiti wale au maimamu zao wale watu wakubwa wakubwa wale hawawezi wakatoa watoto wao wafanyiwe na watu wengine muta. Muta mnafanyiwa nyie, hoe hai. Linakuja jishia kutoka huko linataka muta. Kwa hiyo mimi nina wasiwasi jamani na hawa madada zetu wanaokwenda kule. Kwa hiyo ukiwaona watu wanaingia katika ushia kule jamani, tujaribu kuwapa tambihi. Bora ufe maskini kuliko ukafa katika njia hii hatari kabisa ya kuwa pamoja na watu wenye khiana wale mashia. Mimi nadhani tuishie hapa kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahu a'lam.